Good morning. I hope mmeamka salama. Mungu ametupea chance ingine ya kuona siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa kila jambo. In all circumstances, we give thanks and praise to the God Almighty. He awoke us with great favor. This is the day that God has made. We are going to rejoice in it. And goodness and mercy will follow us all the days of our lives. Even today, as long as you are alive, His mercies and goodness follows you. So today we are going to talk about afflictions. Kuna mateso ambayo Mkristo anapitianga na ni mateso makali, na wengine wako na mateso kulingana na kipimo cha imani yao. Na ndio unasikia maandiko inasema huwezi pimwa, huwezi pitishiwa majaribu zaidi ya uwezo wako. Kumaanisha uwezo ni kipawa. Unaweza kuwa na kipawa vile kinatoshana ndivyo majaribu iko. Na sasa itakubidi uovercome kwa sababu ile kipawa iliwekwa pale usaidie watoto wa Mungu. Haikuwekwa pale ufanye kama biashara, haikuwekwa pale uwe ukiringia wengine na kiburi na majivuno. Iliwekwa pale ili uweze kunyenyekea zaidi, ili uweze kuinuliwa. Ni vizuri kwa sababu maandiko inasema the humble will inherit the kingdom of God. Watakaonyenyekea kama hawa watoto wadogo ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Let us be the partakers of heaven through humbling ourselves before our Creator. Sasa kuna maandiko ya Isaia 43 verse 2 ambayo inasema nipitapo katika moto sitachomeka, na nipitapo katika maji mengi sitazama. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Kwa sababu kweli kuna vitu lazima upitie, kwa sababu maandiko inasema bado dhahabu nzuri inapitishiangwa moto, na hiyo moto wakati unapitishiwa, Mungu anatakanga kukutengeneza kwa sababu ya machozi ya watu 5,000. Wewe unalia machozi ya watu 5,000. Yesu alilia machozi ya watu wa ulimwengu mzima. Mpaka leo hiyo machozi Yesu alilia, na hiyo kupigwa kwake tunapona, hiyo kusulubishwa, kila kitu alilipa hiyo deni. Sasa sisi pia ndio maana tunaambiwa we bear the marks of Christ. Na ndio unaona watu wengi hapa wanafikanga mahali wanatusi watumishi, wanatusi Mungu, wanadharau, wanafanya, unasema ati hey, nimetoa pesa, I have sowed a seed kwa hii kanisa na hakuna kitu naona kwa maisha yangu. Because you are different, there is a mantle in you that inabidi uweze kupita hiyo majaribu. Na hakuna majaribu inakujanga, ukipita hautaiona tena. Maandiko inasema affliction will not come the second time. Ni vizuri uelewe hii shida inakuja, mtoto anisumbue, bwana anisumbue, bibi anisumbue, kazi inaisha, sina pesa, all doors are closed. Ni kwa sababu God is calling you into the cave of Adullam. In the cave of Adullam ni mahali ambapo David alikimbilia kuenda kuomba, kuambia Mungu amtolee ile madeni, na kuna watu walimfuata nyuma wengi sana. So we have to understand ile mantle David alikuwa nayo ndio aitwe the psalmist, aitwe a man after my heart. Imagine Mungu akimuita hivyo, because huyu mtu hakuna affliction hakupitia. Angalia Job, ile affliction alipitia, even losing his own wife, even everything, because shetani alikuwa anangojea neno moja kwake, hakuna Mungu, Mungu anipendi. Lakini alisimama akasema, nilikuja bure na nitaenda bure. Hiyo neno ilifanya shetani akamwachilia. Daudi the same, aliamini Mungu kwa hiyo shida, na kumbe alikuwa anatengenezwa kwa sababu yetu leo hii. Ati hata ukisoma Psalms 35 inasema warudishwe nyuma na upofu na utelezi. We maadui zangu wako chini ya miguu yangu, wapigwe na upepo kama makapi. Ni kwa sababu ule alikuwa ameelewa the spiritual codes. So wakati wewe unapitia mambo mazito, haukwangi ni Mungu anakuacha, ni ile kitu umebeba ndani yako. Kwa sababu kuna mtu anapitia hiyo kitu, nani atamsaidia? You have to go through it so that you can pray about the situation to another person so that you can be healed. Unamuombea, unasema Mungu, kama kuna mtu ako na hali kama hii niko nayo, Baba naomba umponye. Ulisema wewe ndio daktari, Jehova Rafa, naomba umponye kwa jina la Yesu. Mungu Baba, naomba utuponye, sisi ni watoto wako. Maandiko ya 1 Peter chapter 5 verse 9, 8 and 9 inasema ya kwamba the devil rolls around like a lion looking for whom to devour. Tena inasema kumbuka, remember what you are going through or what you are passing through.
There is another Christian somewhere in the world going through the same situation. So ni vizuri tuombeane na upendo. Utakuta hata kwa familia unachukiwa for no reason, no matter what you do. Hata wanapanganga vitu na hawakuiti. You are the same same person, unainukiwa sana. Congratulations, you are anointed. Na ndio maana unaona kila mtumishi alikuwa anatengwa kwa sababu atengenezwe na Mungu, ili ukirudi wanaona utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu anafaa aonekane kwako. You are the carrier of the glory of the Lord. Every time you see the affliction, you are the carrier of the glory of the Lord. Wewe ndio unakuja kuleta utukufu. Ona Musa aliwekwa kwa maji ndio anguke kwa mikono ya mfalme. Angalia Esther anapoteza wazazi ndio akuje hivyo mpaka akuwe bibi ya mfalme. You see all these things. Angalia Joseph alichukiwa na brother zake wote kwa sababu ya ndoto, alafu kwenye walimuuza wanamtupa wakifikiri amekufa, kumbe ndivyo anaenda kuinuliwa kule, na walikuja kweli kumuinamia kulingana na ndoto. Ni vizuri uelewe, if you are highly anointed or anointed in any way, just understand, lazima uende kwa darasa ya Mungu. Angalia watoto wako, kuna ule ako PP1, kuna ule ako grade 3, kuna ule ako 8, kuna ule ako form 3, kuna ule ako form 4, na kuna ule ndio unalipa aende university. Hiyo ni kusema nini? Even spiritual, kuna kuanga na those classes. Huyo mtoto akianguka mtihani, najua unakasirika, umemtolea kila kitu, umefanya hivyo, ndio Mungu anasikianga. You have to pass the exams. Ukiona unainukiwa, penda huyo mtu, force it. Kwa sababu saa ile Mungu anataka upende ule mtu, anakufanyanga upigwe na wale watu ili uweze kusema nimesamehea, nimeachilia, nawaombea na wabariki. Hiyo unapita. Sasa ukitaka kujua Mungu anataka upite mtihani wa wivu, anafanyanga ule mdogo wako ama mwenye ako mbele yako, last born wenyu, ananunua gari, ananunua nyumba, anafanya nini, ndio upimwe kama uko na wivu. Kwa sababu ukionekana uko na wivu, hiyo kitu itazidi, utaishi kuzungukwa na watu wanaendelea, wanaendelea, na wewe unabaki the same. Kwa sababu God wants you to pass that exam ya kuona hata akibarikiwa nikaa nimebarikiwa anyway. Praise be to God. Mungu ndo anajua kugawa yote. Utajiri na umaskini zote zinatoka kwa Mungu. So ni vizuri tuelewe kukaa na Mungu. Ukiona shida usilalamike, ambia daddy, hii hali imekuja kwa ajili ya utukufu wako, nitengeneze wewe ambaye ni baba wa roho zetu. Hii roho ndio inatengenezwa hivyo vyote, yeye ndio spare part zote ni yako nazo. Yeye ndio mechanic, yeye ndio engineer wa roho zetu, yeye ndio wa maisha yetu yote. Yeye ndio anasemanga katika Isaia, ni nyumba gani mnanijengea ambapo nitaweza kutoshea ila kwa roho zetu. Mbarikiwe, tujifunze na tuombeane na tupendane na tusameheane. Mbarikiwe.